Lazima nicheze nionyeshe mwanamke wangu kwamba nampenda.
Ehe.
Lakini yeye after kucheza hizo michezo zote, hapo anaweza kuwa anapika mchele, alafu tukifika kwa kitanda niambia ako na cramps. Bro, hata kama ni wewe, wewe ni mwanaume bro. Eh?
Ni kweli sana.
Umekuja kwake ili muweze kujifurahisha nyinyi wote pamoja.
Hiyo ni
Lakini unaona ukifika kwa hiyo nyumba anakuambia ako na cramps. Yani ana cramps, yani kumaanisha anataka kunini?
labda unajua labda CJ msichana wetu labda pesa ajue mambo ya kudance na labda unataka kumletea nini pamoja. Unajua si unaitanga romance labda. Hi guys, again this is Mpole and this Patanisho Show. Na leo tuko na msichana wetu ambaye anaitwa Patience. Patience.
Yes.
Mambo.
Poa.
Ah, nimeona umenitext ukanipigia simu ukasema ni Mpole, kuja tafadhali. Kuna shida imetokea mimi na boy wangu. Shida yako inaweza kuwa ni nini?
Shida yangu ni niko na boy, nampenda sana but imefika time naona anadai tuachane na mimi siko ready.
Hapo kidogo tu ati anadai muachane.
Tuachane.
Mbona anadai muachane?
Si, as in, kuna vitu tu kadhaa zile zenye unajua mi bado mwanafunzi. Sasa kuna vitu huwa na sometimes huwa anataka kuja kwangu na si unajua mi niko mambo na shule.
Ehe.
Sasa sikuangi na time yake, hiyo ndio inafanya.
Yes. Oh, sasa in short hauna time na yeye.
Ah ah, yani sometimes huwa nakuwa busy sana na kusoma ya.
Ehe. Sasa unakuwa busy sana na kusoma ndio maana sasa anadai muachane. Na uko ready kuachana naye sahi?
Ah ah, siko ready.
Hauko ready kuachana naye.
Mm.
So unataka nikusaidie aje kwa sini Patanisho Show, unataka nikusaidie aje?
Ah, mi nilikuwa nataka as in, umuongeleshe tuone kama atabadilika.
Oh, kosi imekuwa mbaya sana.
Mm.
Imefika mahali penye hata uwezi ukamuongelesha.
Mm.
So anaitwa nani?
CJ.
Ata?
Anaitwa CJ.
CJ huyu mmoja.
Yeah.
CJ huyu mmoja mmoja mwenye mimi najua.
Eh.
Ni nimeona hata hii namba yenye umenitumia ni kweli ni yake.
Mm.
Kai kai, wacha nimcall nione atasema aje, nione kama anaweza ingia hapa sasa sasa tuone. Si ndio?
Sawa.
Ya, wacha tuone atasema aje. Sawa sawa.
Yeah.
Ndio tuone itakuwaje. Mpenzi mtazamaji, kumbuka ya kwamba anapikia CJ. Tuone kama sasa rudiana na mpenzi wake ambaye ni Patience. Ndio Patience.
Yeah.
Wacha nione ndio simu imeingia. Ah, CJ Peter.
Hello, we. Mambo.
Poa sana CJ, unasemaje? Eh? Tafuta network CJ bwana, penye huko ni kama network hatukupati poa. Tafuta network kidogo kwamba hatukupati poa.
Hapo unasikia?
Eh, sasa hapo nimeanza kusikia.
Ni wewe ni nani?
Mimi naitwa ni Mpole.
Yes.
Na kupigia simu kwa hapa ni kwa Patanisho Show.
Eh.
Sasa unajua mzee anaitwa Patience?
Patient.
Eh, unamjua?
Eh, na
Unamjua kama nani kwako? Mbona muitaje?
okay.
Eh?
Umesema unapiga kutoka wapi?
Niko hapa ni kwa Patanisho Show.
Wewe na patanisho.
Eh?
Wewe na Paris na patanisho inatokea wapi?
Hapana, amenitafuta akasema ya kwamba sijui mnaletana, mnakosana, mnapelekana aje?
Wewe unajua ni nani mtaongea na yeye?
Eh, ni CJ, ni CJ.
Na sasa
So CJ.
nikusaidia aje bro?
Hii ni Patanisho Show. Nimesikia kuna mambo ambayo mumepelekana na huyu Paris. Sijui mnapelekana aje kwa nyumba, sielewi.
Ah, huyo game nafaa kuachana na yeye.
Eh.
Sasa tena mmepatana na yeye sasa, alafu mnataka kufanya.
Ndio nataka ukuje.
Huyo game tuliachana na yeye last week. Sasa mnataka nikuje nani hapo?
Ati mliachana hii last week.
Eh, last week.
So ndio nataka ukuje kwa show hapa nione kama umwambie live as umwambie live akiwa hapa ndio tujue itakuwa aje.
Yes. Ah.
Eh, unaweza kuja?
Ni wapi hapo sasa?
Tuko tu hapa.
Niko hapa Kibichiko hapa.
Tuko tu hapo ndani, kuja tu hapo ndani hapo Kibichuko hapo, kuja tu hapo ndani.
Kwa sure.
Eh.
Ah.
Eh, kuja kuja tafadhali. Sawa. Kumbuka kwamba ndio tunampigia simu. Tumempigia simu, sijui amesema anaingia hapa sahi sahi sahi. Ndio tuone itakuwaje. I hope mambo imeeleza yote ni ile ya ukweli.
Yeah, ni kweli. Mm.
Iko sawa sana, si ndio?
Eh.
I hope hujanidanganya mahali.
Ah ah.
Tunipeleka mahali kwingine, si ndio? Kosia akiingia hapa utaona vile pia anaongea, si ndio? Na tuone kama tunaweza saidiana ama hapana, si ndio? Wacha Kosia amesema tumeacha last week.
Yeah, ni kweli.
Last week. So nataka akuja atuambie ukweli wake ni nini. Unajua labda kuna hidden agenda yenye mimi siwezi nikajua. Si ndio? Labda sijui ni agenda gani yenye mko nayo. Wacha aingie tuone atakuwaje. CJ. Bro.
Huko. Kumbe ni wewe.
Ni mimi bwana, ni mimi bro.
Ni mpole. Kwani ulianza hii kazi lini?
Nilianza tu kitambo baba. Yeah.
Naona mko na Perita.
Niko na Peris hapo kwa isho. Na ameenda akanieleza mambo kadha wa kadha. Ya kwamba mnapelekana sana. Ati unataka kumwacha naye hayuko ready kuachika.
Si kudai kumwacha, nilimwacha last week venye nimekuambia kwa simu.
Ulimwacha last week?
Last week.
Na CJ, mbona ulichukua tu jukumu ya kuacha Peris bila kumwambia?
Unajua bro, kama sisi wasanii.
Yes.
Wasanii, unajua mtu anaweza jitolea kukupenda.
Ni ukweli.
Huyu mwanamke nimempenda.
Ulimpenda, ni ukweli sana.
Unaona? Nimemlipia nyumba miezi 12.
Nyumba ukamlipia miezi 12, yani mwaka mzima.
Hiyo ni kama mwaka mzima.
Yes.
Yeye ni msomi.
Ni msomi.
Na najua pia kwao anapewa ya za rent.
Yes.
Lakini kwa hiyo nyumba sijailala.
Wala la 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 la.
Friday ananiambia Friday. Every Friday nikikuja anaumwa na mgongo. Sijui huo cramps.
Peris.
Yes.
Ati CJ analipa nyumba yako, si ndio? Na mbona haujamwallow alale kwa nyumba wiki mzima, iya kwetu analala siku moja peke yake Friday?
Sababu hizi siku zingine huwa nakuwa busy na kusoma.
Unakuanga busy na kusoma.
Yeah.
Na nimesikia anasema ati Friday hata yenyewe akikuja wanasema mgongo sijui imevunjika, sijui ifanyaje. Hiyo inakuangaje?
Huwa anakam, but sometimes wanakam na vitu zingine zile zenye hazibambi.
Sasa vitu ndio nataka tusikie, hizo vitu ni gani hizo?
As in, anakuja, si unajua, anakuja, yeye mwenyewe anajua anafaa kufanya nini, but akifika anataka kucheza cheza. Na unajua sio vitu huwa hainifurahishi.
Oh, kucheza cheza, CJ. Ati ukifika kwa nyumba ni kucheza cheza. Hiyo kucheza cheza, wewe unacheza kivipi?
Sasa bro, sasa si ni kwangu.
Ni
No, no, mbona hapo nisicheze? Hapo lazima nicheze, nionyeshe mwanamke wangu kwamba nampenda. Lakini yeye after kucheza hizo michezo zote, hapo anaweza kuwa anapika mchele, alafu tukifika kwa kitanda niambia ako na cramps. Bro, hata kama ni wewe, wewe ni mwanaume bro.
Ni kweli sana.
Umekuja kwake ili muweze kujifurahisha nyinyi wote pamoja.
Hiyo ni
Lakini unaona ukifika kwa hiyo nyumba anakuambia ako na cramps. Yani ana cramps, yani kumaanisha anataka kunini?
Unajua labda CJ, msichana wetu labda Peris ajui mambo ya kudance na labda unataka kumletea nini pamoja. Unajua si unaitanga romance labda. Ile hawezi akafahamu romance ni nini. Sasa labda hiyo vitu ndio ana hate sana.
Unajua kitambo akiingia kwa nyumba tulikuwa tunacheza na pillow, nilikuwa nampiga pillow hata kwa makalio. Alitupa pillow. Katupile chipillow sasa jilimu, alitupa yani pillow hakuna. Sasa sina kitu ya kucheza na yeye. Haya, nahola tukifika kwa kitanda ndio hizo cramps. Sasa nataka ni juu mmeniita, nataka kumwacha tu mbele ya kamera. Kwa sababu ya cramps. Tunaachana hapo.
Peris.
Yes.
Ati kutoka kitambo ulikuwa ana dance mpaka alikuwa anakupikia pillow, siku hizi ati umetupa pillow. Hiyo pillow ulitupa wapi?
Nilitupa bedhe kwa uchafu. Nilitupa kwa nje kwa uchafu.
Mbona pillow sasa ulitupa?
'Cause ilikuwa tunacheza vizuri, but ilikuwa inafika time ananichapa na nguvu.
Oh, alikuwa anakuchapa na nguvu. Yeye anasahau ya kwamba ni kucheza.
Kucheza, yeah.
Anakugonga na nguvu. Na pillow haiwezi kaumiza Peris.
Si, as in anachapa, but mkono inakujia ndani, unaona? Sasa iko kama mwenye ananichapa tu. Alafu anajifanya ni kucheza.
CJ, ta romantic ingine pape na haribu.
Okay, kiufupi huyu demu hana time yangu. Time yake ameweka kwa simu sana. Wacha tu niseme ukweli.
Oh.
Peris, umekuwa na simu sana.
Oh.
Nikikuja hata kwako, mara uko hapa unaongea. Mara hapa unajua anapika. Naona hata unaweza shindwa, simu inaweza anguka kwa stew ama Unaona, bado anakuosha mikono, lakini simu hapa iko hapa, ama ana reply.
Ni ukweli, ni ukweli.
Sijui nini unaochingi kwa simu.
Aya, Peris.
Anakuambia, "Baby, karibu." Na hii ni maji amekushikia. Unaona hapo.
Peris.
Naweza jua ni mbona, hata CJ pia anataka kujua mbona kila wakati uko kwa simu, ukifika tukuchukua kupiga simu iko hapa, mara unamnawisha mikono simu iko hapa, mara unamsalimia unachat kwa simu. Labda kuna kitu kitamu kinakuwa kwa simu yenye CJ anataka kujua pia yeye siku moja akwe pale akipitia pitia. Nini yenye unaangalia kwa simu?
Sometimes huwa nakuwa na simu kama naongea na my mom.
Your mom.
Yeah, niongee na my friends. Unaona? Yeah.
Na my mom sijui anajua unaongea na my mom?
Ah, unajua sometimes as in, si lazima nimwambie.
CJ, unaelewa kwamba unafahamu kwamba kwa unaongea na her mom?
Unajua hata kama unaongea na your mom lakini kuna time yetu.
Ni ukweli.
Sasa ukiongea na mom usiku, mom ako na cramps ama ni wewe uko na cramps?
Hapo unajua hapo naachwa kidogo. Kidogo naachwa kidogo. Cramps ni nini?
Sijui, muulize mwenyewe.
CJ, cramps ni nini pale?
Mnyesho inakuja. Anakuwa na hiyo hisia za kuninyima, yani anafeel kama mnyesho ina nini Kenya anataka kunyesha. Unaona hapa anasema atapata mimba.
Atapata mimba. Sasa hiyo ndio anahofia sana. Ati cramps.
Eh, lakini kwa kila nikikuja. Sasa nilichange kama juzi nilikuja nini? Thursday.
Yes.
Nikachange siku. Baada akasema ndiye amemaliza jana, sasa akasema bado siku ni mbaya.
Bado siku ni mbaya na ulikuja hiyo Thursday.
Eh.
Sasa uko umemwambia unakuja.
Eh.
Sasa uliani surprise.
Kusurprise. Alafu tena kitu ingine na nyole nilipata koti ya soja.
Yes. Ati koti?
Likoti ya nguo ya soja kwa hanga.
Kwa nyumba.
Kwa nyumba amepass.
Paris.
Yes.
Wapass hata ilikuwa inanuka steam.
Koti. Koti la soja ati ilipatikana kwa ukuta na tena imepikwa pasi vizuri. Inaweza kuwa na uhusiano gani na soja?
Ah, aki hiyo koti haikuwa na shida yoyote cause alikuwa amekuja, as in, alikuwa anafanya nje usafi. Yani alikuwa kwa unajua kazi yake, as in sometimes huwa na fence nini, huwa anakata inaitwaje fence.
Fence, oh, maua kutengeneza maua ku dream.
Huwa yeah. Yeah, yeah.
Yes, eh.
Sa kulikuwa na jua kali, sa akatoa akaniambia nimweke cause mimi nilikuwa tu pale nje.
Oh.
Eh, sasa
Oh, ilikuwa ni jua ndiye alifanya akatoa ili uweze ukamwekea kidogo.
Eh.
Labda kuna uhusiano baina yako na soja, labda apart from that, labda jua, labda kuna mambo mengine. Unajua si rahisi soja kuja tu kuchukua jacket ama koti lake na kupatia mtu mwingine pale, ama hakuona mtu mwingine akupatia ndiye akupatia wewe.
Yeah, nilikuwa tu peke yangu pale nje.
Oh, ulikuwa tu peke yako hiyo plot, ulikuwa tu peke yako. CJ, Peris anasema hiyo koti ilikuwa ni kwa ajili ya jua. Soja alikuwa ana feel jua, joto. Unajua sasa mimi naona ni joto iko mingi sana.
Kwa mfano yani mimi nimechoka na yeye. Kwa sababu si koti tu, kuna gumboot nini.
Ati gumboot.
Yani vitu mingi mingi, so mimi niliona tu ni vizuri kuachana kwa sababu
Ngoja kidogo CJ, gumboot, Peris, gumboot. Pia gumboot.
Yeah.
Gumboot nayo ilikuwa ina makosa gani ama nini ifanyika ndio akachukua gumboot?
Ah, nimekuambia kulikuwa na joto.
Yes.
Sasa akakuja kuchange akachukua nini.
Peris, mimi hakuna hapo kitu nakusikia.
Yeah.
CJ anasema ati juu ya joto.
Hapana.
Ama alichukua kuna kitu ulipoona nyumba iko.
Labda kama mko na store tu.
Ah, pole sana Peris. Unaona vile CJ imekuwa. Unajua patanisha kwa tuna force mtu, si unaelewa?
Yeah.
Lakini vile amini Yesu, unajua mambo yenye inafanya mnakosana na CJ sana sana ni ile mambo ya koti, sijui ati gumboot, na hiyo mambo yote na ile sijui ati diagrams. Ndio inafanya mna haribu relationship yenu. Lakini usi give up ama don't worry about it because nitatafuta CJ nione atasemaje. Sasa nitamtafuta nimuongeleshe ili nione kama naweza pata kusecure relationship yenu ili muweze kuendelea.
Sawa.
Kwa sisi ndiye alikuwa anakulipia nyumba.
Eh.
Yeye ndiye alikuwa anakulipia nyumba, si ndio?
Yeah.
Yeye ndiye alikuwa anakufanyia kila kitu, si ndio?
Eh.
So nitamtafuta nione ili usiweze kufungiwa nyumba. Sawa sawa?
Sawa.
Nitamtafuta by the next episode utakuwa nione kama unaweza secure relationship yenu. Sawa sawa? Nione kama nitamtafuta tu peke yake nimuongeleshe kwa sababu ni best yangu sana. Sawa sawa?
Sawa.
Ninamfahamu, nitamuongelesha nione atasemaje. Sawa sawa? Ndio tuonane itakuwaje.
Sawa, asante.
Sawa sawa?
Yeah.
Sawa. Akumbuka ya kwamba imekuwa ni patanisho ngumu kidogo. Kumbuka kwamba ni CJ ambaye amekuwa hapa akakataa katakata, maana ati amepata koti sijui na nini gumboot pale kwa nini kwa nyumba yake. So lakini nitajaribu nipate CJ nimuongeleshe nione kama anaweza secure relationship yake na Peris, tuone itakuwaje. Kumbuka ya kwamba ni Mpole and Patanisho Show. Wacha tuone the next episode tuone itakuwaje, au sio?